Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA imesema imefungua jalada la uchunguzi wa tuhuma za ukwepaji kodi unaomhusisha mfanyabiashara Taufiki Salum Turki kupitia kampuni anayomiliki ya Turki Mifuko baada ya kuingiza gari ya kifahari aina ya Benzi bila ya kulipia kodi. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Vuga, mkurugenzi wa ZAECA Ahmed Makarani sema uchunguzi unaendelea kufanyika na baada ya kukamilika jalada hilo litawasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka kabla ya kuchukua hatua zingine za kisheria.
Ni kweli ofisi yangu inapeleleza tuhuma ya ukwepaji wa kodi kwa Mheshimiwa Mbunge Salum Taufik, if I'm not mistaken. Kwa hivyo ofisi yangu inaendelea na huo uchunguzi. Kwa sasa siwezi kutoa taarifa zaidi ya ku acknowledge tu kwamba ni kweli ofisi yangu tunalo jalada tumefungua linalohusiana na hiyo shauri.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Zanzibar Bwana Juma Bakari Hassan amesema baada ya kutoa siku 7 kampuni ya Turki Mifuko iwe imelipa shilingi milioni 308.5. Wamekubali, lakini wameomba walipe kidogo kidogo kutokana na kukabiliwa na hali mbaya ya kifedha. Amesema maombi hayo yanaendelea kufanywa kazi kabla ya kuwajibu baada ya maombi yao ya msamaha wa kodi kukataliwa mara mbili na waziri wa nchi ofisi ya Rais na Mipango, licha ya kutetewa na mkurugenzi wa mamlaka ya uwekezaji na vitega uchumi Zanzibar ZIPA Sharif Ali Sharif.
Tuliwasiliana nao tukawapa siku 7 kwa ajili ya kufanya hayo malipo baada ya kuwa waziri ameshajibu barua yao ya rufaa kuhusiana na maombi ya msamaha. Na walipopata barua yetu nao wametuandikia na wakiomba utaratibu wa kulipa, wakituomba tuwape utaratibu wa malipo, na wao of course walikuwa wamependekeza utaratibu wa jinsi ya kulipa zile fedha. Wao wamependekeza kulipa kwa awamu. Wametoa sababu kutokana na hali yao ya kifedha kama kampuni.
Akizungumzia suala hilo, waziri wa fedha na mipango Dr. Saada Mkuya amesema maombi ya msamaha wa kodi yamekataliwa kwa sababu yamewasilishwa kinyume na sheria, kwa vile msamaha wa kodi ulitakiwa kutolewa kwa mwekezaji wakati wa ujenzi wa mradi na sio baada ya kukamilika kwa uzalishaji na kuanza kutumika.
Vile vile mbali ya hivyo kuna misamaha ambapo unapewa wakati wa tunasema operations. Operation wakati wa tayari umeshaanza kuzalisha, lakini kuna misamaha unapewa wakati ndo kwanza unaanza construction. Sasa wakati unaanza construction unapewa misamaha pamoja na misamaha kama hiyo ya gari ambazo zitahusiana moja kwa moja na mradi ambao unawekeza. Sasa correspondence ambazo nilizokuwa nazo ni kuwa barua hiyo, yani ama hilo azimio la kuwa limekataliwa huo msamaha ni kwa sababu wakati gari hiyo inaombewa msamaha tayari kilikuwa ni kipindi kimeshapita kile cha kupata msamaha, yani ilitakiwa ile gari iombewe msamaha wakati wa construction. So wakati wa construction sio wakati wa operation. Kwa sababu sasa hivi kulikuwa, yani by the time gari inaingia tayari kiwanda kilikuwa kimeshakamilisha construction, kulikuwa sasa kiko katika operation. Kwa hiyo base ya ukataaji wa msamaha ni hiyo kwamba haija criteria ile haija fall katika kile kipengele cha construction. Unaona sasa kwenye kipengele cha operations hakuna hiyo criteria ya ule msamaha wenyewe ambao unaidhinishwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni base ya kukataa ule. Kwa hivyo ikiwa hivyo ni hivyo, alitakiwa alipe. Lakini binafsi nimepata vile vile juzi jana leo mimi nimepata barua kutoka kwa mkurugenzi wetu wa ZIPA kwa ajili ya kuweza kuemphasize kwamba anastahili, lakini bado tunaifanyia kazi ili tuweze kutoa again kuweza kujustify kwamba apewe ama asipewe.
Kwa hiyo tuko katika situation kama hiyo, na hiyo barua kwetu itatoka leo, itaenda kwa mkurugenzi wa ZIPA.
Okay. Aha. Na bado msimamo ni ule ule wa mwanzo au umekuja na msimamo mpya?
Siwezi kureveal sasa hivi kwa sababu kutakuwa kuna hiyo communication kati ya taasisi za kiserikali, taasisi ya kiserikali.
Mm.
Kwa hivyo tutampelekea yeye kwa sababu yeye ndio msimamizi wa vitega uchumi, na huyu mhusika atapata hiyo taarifa kupitia kwake yeye.
Okay.
Yeah.
Mm. Labda unatoa wito gani hasa kwa hawa wawekezaji, kwa sababu kama ulivyosema kwamba yule msamaha kwa mujibu wa sheria wakati wa ujenzi ndio inabidi ufanyike, wakati wa operation muda unakuwa umeshapita.
Umeshapita.
Labda una wa advise kitu gani?
Wawekezaji wetu wengi sana, wafanya biashara, unajua Zanzibar inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria. Sasa wakati tunapokwenda kuwekeza tunaweka vivutio vingi, lakini vile vivutio vinakwenda na wakati, vinakwenda na kwa mujibu wa wakati na activities ambazo zinafanyika. Kwa hiyo sisi tunawaomba wakati wanakuja kuwekeza tumeweka vile vivutio, lakini vivutio vile viko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunaomba tu sheria na taratibu ziwe zinafuatwa. Hata mtu anapotaka kuagiza kitu afuate ule utaratibu wa kisheria, zisome vizuri. Mimi naamini wawekezaji wote wanakuwa na wanasheria ambao wanawashauri kwa mujibu wa taratibu za kisheria zilizopo. Kwa hivyo tu wawe wanawatumia ili waweze kuwashauri vizuri zaidi. Sisi tusingependa kwamba tunaweza tukasamehe kodi, lakini ukisamehe kodi maanake unakuwa ni mchango wa serikali. Maanake serikali imejinyima sehemu moja, inakupa wewe ili uweze kutekeleza yale matakwa yako, ili baadaye kuwe kuna mrejesho kwa serikali. Kwa hiyo inakuwa ni kama ni mchango wa serikali, lakini vile vile ni mchango wa wananchi. Tunaomba tu kwamba hata ile misamaha ambayo inayotolewa basi iwe inatumika kwa madhumuni yale yale ya kuomba ule msamaha. Na sisi kwa kadiri tunavyokwenda tutajitahidi sana kutafuta namna bora zaidi ya kuweza kusimamia misamaha hii, lakini vile vile tutaangalia namna bora ya kuweza kuipunguza na tubakize ile misamaha ambayo itakuwa na tija, ili kodi ambayo itapatikana tuweze kuitumia kwa ajili ya kupeleka huduma za kijamii ikiwemo afya, elimu, maji safi na salama pamoja na barabara. Tunajitahidi na mikakati yetu actually ni kuweza kupunguza misamaha ambayo haina tija kwa nchi yetu. Na hilo ndio tunalisimamia kwa mujibu wa sheria.
Na katika hii misamaha ya magari, kuna magari mnakuwa, kwa mfano kama hili ni gari la zamani la kifahari, inafaa kuachiwa.
Kuna utaratibu, kuna aina ya magari ambayo vile vile sasa ndio maana tunasema kwamba tunaangalia hiyo sheria pamoja na utaratibu mzima. Kuna aina ya magari ambayo itakuwa inatumika katika construction tunajua, lakini kuna magari ya kiutawala. Yaani hata categories vile vile zinaeleza magari ya kiutawala ambayo yatakuwa yanatumika katika miradi. Kwa hivyo hii yote ndio katika maelezo yetu ambayo tutampelekea mkurugenzi wetu wa ZIPA ili na yeye ikiwa ni sehemu ya serikali aweze kusaidia kusimamia zaidi utolewaji pamoja na matumizi ya misamaha ambayo imeainishwa kwa mujibu wa sheria.
Asante sana mheshimiwa.
Thuwaibali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.